Ebana, leo tupo kwenye maeneo ya Mafinga, kijiji cha Kinyanambo,
Kwa dogo mwenyewe yani anaongea
kitongoji cha Tanganyika. Ebana, hapa leo kuna tukio ambalo limetokea, ni tukio la kustajabisha kidogo. Hiyo nyumba ambayo unaiona hapo mbele, na yule ambaye anakuja kule, yule huyu ambaye anakuja ni baba mzazi ambaye anamiliki hii nyumba.
babake mwenyewe haelewi.
Mwanae anafanya matukio ambayo ni tukio kiukweli ambalo sio la kawaida. Kwa mujibu wa watu ambao nimewakuta hapa, wanasema kwamba huyu mtoto
Nani?
anaongea ama ana matukio kwamba akiongea kwamba ndani kuna kitu fulani kinafanyika, basi mkienda ndani lazima mkute. Kama hivyo mnavyoona, yani hapo dogo alikuwa kashaongea tayari kwamba ndani moto unawaka, basi mkienda ndani kweli mnakuta moto unawaka.
Kwanza tuangalie.
Lakini ajabu ni kwamba ukienda ndani unakuta moto unawaka, lakini moto unaweza ukawa unawaka unachoma kitu fulani, lakini kitu kingine hakiungui. Kwa mfano, kuna muda kulikuwa kuna diaba ambalo lilikuwa linaunga, ukawa unaungua unga ndani ya diaba, lakini diaba ni la plastiki, lakini likawa haliungui. So haya ni maajabu, and then ni kitu cha kustajabisha sana. Kama unavyoona watu wanatoa vitu vinaungua, yani kinaungua kitu kimoja, na ajabu ni kwamba hakuna moshi unaotoka kwenye hicho kitu wakati unaungua. Yani hapo diaba limeungua, nini unga umeungua, lakini diaba likawa haliungui. Yani unga ndani unaungua, diaba haliungui.
Mkawaka na nyinyi.
Baadaye kuna nguo zilikuwa chini ya kitanda zikawa zinawaka, na mtoto alikuwa amelala juu, lakini bado kitanda lile godoro kwenye kitanda likawa haliungui, ila vitu vya chini vyote vikawa vinaungua. Sasa haya ni maajabu kiukweli ambayo kustajabisha na vinatokea mara chache sana. Na ajabu ni kwamba huyu mtoto sio kwamba anaona, ila anakaa mpaka nje, lakini akiwaambia kwamba ndani kuna kitu fulani, especially moto, anasema ni kuzungumzia moto. Akizungumzia kwamba kuna kitu fulani kinawaka moto ndani, mkienda ndani lazima mkute kuna kitu kinawaka.
Mkawaka na nyinyi.
So haya ni mambo ya kustajabisha sana.
Halmashauri ya mji wa Mafinga, mtaa wa Kinyanambo A. Hapa ndipo inapopatikana familia hii. Familia imejikuta katika wakati mgumu baada ya kupoteza baadhi ya mali zinazodaiwa kuunguzwa na mmoja wa watoto wa familia hiyo ambaye anatajwa kuwa na nguvu za ajabu ambayo hutoa moto unaunguza vifaa vya ndani.
Palikuwa na nguo za mtoto mdogo ambaye yuko hapo nje anacheza, anaitwa Noeli, ziliungua zote.
Nimezungumza na Justin Lyakungi, huyu ni mchungaji wa kanisa la Free Pentecost Church FPTC mji wa Mafinga, anayedaiwa kumfanyia maombi mara baada ya hali hiyo kujitokeza. Amenieleza jinsi ambavyo amempokea mtoto huyo.
Nikamuuliza tukio hilo huwa linatukia ukiwa shuleni au nje ya mazingira yako? Akasema hapana, haijawahi kutokea shuleni au nje ya mazingira, ila mara nyingi linatokea akiwa nyumbani kwa wazazi, kwanza Iringa, halafu pia alipotoka Iringa ameingia hapa kama ni kwa baba mzazi, nako ikatokea. Nikamuuliza mpaka inatokea unasikia nini? Akasema kabla moto hujawaka, kwanza nasikia moyo unalipuka humu ndani, kwa hiyo ule mtikisiko wa moyo ndio unasababisha moto wake.
Mtoto huyu ana umri wa miaka 11 tu. Hivyo basi, kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na haki za binadamu, tunamvisha jina lisilo lake. Anasema pindi hali hiyo inapomtokea, mapigo ya moyo wake huwa yanakwenda kasi na baadaye hutokea moto na kuanza kuunguza vitu vya ndani. Ajabu ni kwamba moto huo unaunguza vitu vya familia na ndugu zake tu na si vinginevyo.
Hali hii ikitaka kuanza, mapigo ya moyo yanaanza kwenda haraka haraka. Ile moto ukianza kuwaka ndo moyo unatulia. Hali hii inatokea, lakini sababu yake hatujui. Inaunguza tu nyumba za familia, ila lakini ikienda kwenye nyumba zingine hauungui kitu chochote.
Nimelazimika pia kumtafuta mwenyekiti wa mtaa huu ili kufahamu, je, anajua lolote juu ya kisa hiki?
Hatujamaliza mazungumzo, mtoto mwenyewe akatuambia huko ndani nguo zinaungua. Anakuwa kama anatabiri, yeye yuko nje, huko ndani nguo zinaungua. Kweli kuangalia chumba cha mwishoni kule, tunakuta kwenye kitanda kulikuwa na nguo fulani na plastiki na viatu vimeungua kwenye visigino na nguo, baadhi ya nguo zimeungua. Tukio hili kwa hapa Kinyanambo kwangu mimi ni la kushangaza sana.
Ni kwa mara ya kwanza kisa kama hiki kimejitokeza katika familia hii. Kwa sasa wamejikuta katika hali ngumu kutokana na kupoteza baadhi ya mali. Wanachokihitaji ni msaada wa kimaombi na vile vile kwa mwenye chochote kitu awasaidie.
Mathalan, waendeleze maisha ya kila siku.